Bazu Media imekuandalia makala inayoonyesha baadhi ya maendeleo aliyofanya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli tangu alivyoingia madarakani mwaka 2015 hadi sasa. Dr. John Pombe Joseph Magufuli amezaliwa Oktoba 29 mwaka 1959 na mnamo Novemba 5 mwaka 2015 aliapishwa kuwa rais wa Tanzania wa awamu ya tano na kuanza kutekeleza zile ahadi alizokuwa akizitoa kipindi cha kampeni zake, ambapo aliahidi kushughulikia mafisadi, wala rushwa na ujenzi wa viwanda. Utakumbuka kuwa baada ya uchaguzi kumalizika hapo mwaka 2015, Rais Dr. John Magufuli aliwaeleza Watanzania mambo anayotamani kuyafanya na ndio kwa sasa amekuwa akiyatekeleza, ikiwemo ujenzi wa barabara, miradi ya bandari, hospitali na ununuzi wa ndege na kadhalika. Yafuatayo ni maendeleo aliyofanya Rais Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli tangu ameingia madarakani mwaka 2015. Ungana nami Fetimo hadi mwisho wa makala hii. Serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli tangu kuingia madarakani imekuwa ikitekeleza miradi mikubwa na maendeleo ambayo wadau mbalimbali wa maendeleo wameipongeza kwa mafanikio makubwa kama miradi mbalimbali ikiwemo mradi wa kuzalisha umeme kwa njia ya maporomoko ya maji ya Mto Rufiji. Serikali ilitangaza dhamira ya kuanzisha mradi wa kihistoria wa kufua umeme wa Strangers George uliopo wilayani Rufiji mkoani Pwani, na mageuzi mengine yaliyofanywa na serikali ya awamu ya tano ni pamoja na ujenzi wa ukuta katika machimbo ya madini ya Tanzanite, ambapo kutokana na hayo kipindi cha mwezi Julai hadi Novemba serikali imeweza kukusanya mapato zaidi ya shilingi milioni 890. Aidha, serikali ya awamu ya tano imejenga hospitali 67 ambapo hapo awali kulikuwa na hospitali 65 za wilaya. Hivyo lengo la serikali kujenga hospitali hizo 67 ni kuwapa wananchi huduma bora ya afya. Wanafunzi wengi walikuwa wakikwama kuendelea na masomo yao kutokana na swala la ada, lakini Dr. Magufuli ametekeleza sera ya elimu bure katika ngazi ya elimu ya awali, msingi na sekondari, ambapo serikali imekuwa ikitoa shilingi bilioni 23 kila mwezi kwa ajili ya gharama za uendeshaji wake. Mbali na hayo, makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema vituo vya afya 350 vitakuwa vimekamilika nchi nzima ndani ya miaka mitano ya uongozi wa awamu ya tano. Barabara za juu au flyover. Aprili 16 mwaka 2016, uzinduzi rasmi wa ujenzi wa barabara za juu ulifanyika jijini Dar es Salaam katika mkutano wa barabara za Tazara, ambapo mgeni rasmi alikuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Barabara ambayo itaondoa msongamano wa magari katika jiji hilo na kuweza kusaidia kuokoa upotevu wa mapato utokanao na watu kuchelewa kazini na kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo. Mradi huu mkubwa ambao uligharimu fedha za Kitanzania shilingi bilioni 101.6 unafadhiliwa na shirika la maendeleo la Japan JICA, ambapo shirika hilo linatoa kiasi shilingi bilioni 93.44 na Tanzania ikitoa bilioni 8.36. Mradi huu ambao ni wa aina yake ulitarajiwa kumalizika Oktoba mwaka 2018, huku barabara nyingine za aina hiyo iliyoko Makutano ya Ubungo ilitarajiwa kukamilika ifikapo mwaka 2020 na kuwezesha wakazi wa jiji la Dar es Salaam kufurahia maisha, kwani sasa wataondokana na adha ya usafiri, hivyo kuwahi maeneo yao ya kazi, kuchapa kazi na kuijenga Tanzania ya viwanda. Bomba la mafuta. Hiyo ilikuwa siku pekee kwa wananchi wa Chongoleani ambako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni walizindua mradi mkubwa ambao ni wa kipekee duniani. Lilikuwa bomba ambalo lina urefu wa kilomita 1445 huku Tanzania ikichukua sehemu kubwa, yani kilomita 1115 na kilomita 330 ni kwa upande wa Uganda. Ni mradi ambao uligharimu kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 3.5, ulisimamiwa na kampuni tatu yani SNOOC, TOTALE zote kutoka nchini Ufaransa pamoja na TUROL ya Uingereza, na ulitarajiwa kukamilika mwaka huu 2020. Mradi huu ulipita katika mikoa 8 Tanzania bara, wilaya 24, huku vijiji 184 vikifaidika na mradi huu mkubwa wa kipekee ambaye ulitoa ajira 10,000 wakati wa ujenzi na 1,000 kwa uendeshaji wake. Wahenga walisema kuwa kizuri kula na nduguyo. Hivyo ilivyo kwa Rais Museveni wa Uganda kukubali kushirikiana katika mradi huu mkubwa.
Kwa kupata ushawishi mkubwa wa usalama kutoka kwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Aidha, serikali ya awamu ya tano ilianzisha matumaini katika kukuza na kuimarisha sekta ya uchukuzi na kufufua shirika lake la ndege ATCL, ambapo mwaka 2016 lilianza rasmi baada ya serikali ya awamu ya tano kununua ndege zake mpya ambazo zimekuwa zikisaidia Watanzania hususan wafanyabiashara waendao mikoani mara kwa mara na kupunguza gharama kubwa za usafiri. Mnamo Septemba 2016 serikali ya awamu ya tano ilileta ndege mbili aina ya Bombardier ambazo lilitengenezwa nchini Canada. Katika matarajio yake ilitarajiwa kuwa ndege ya saba, ambapo kwa awamu ya kwanza zimekuja mbili, lakini pia ndege mbili aina ya jeti CS 300 zenye uwezo wa kubeba abiria 137 hadi 150 zililetwa nchini mwaka 2018, bila kusahau ndege kubwa aina ya Boeing Dreamliner yenye uwezo wa kubeba abiria 262 ambayo nayo ililetwa Tanzania mwaka 2018. Inasaidia safari za kimataifa kwani ina uwezo wa kutoka moja kwa moja katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hadi Marekani ama Ulaya bila kutua kokote. Huu ni mradi ambao utaleta fursa ya maendeleo hususan katika sekta ya utalii. Sekta ya utalii, sekta ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ameendelea kuinua zaidi katika sekta ya utalii baada ya ununuzi wa ndege ambazo zimekuwa kimbilio katika kukuza na kuimarisha utalii nchini. Sekta ya utalii imekuwa chachu ya maendeleo ya taifa kwani inalipatia pato kubwa na kuweza kuimarika kiuchumi. Mradi mkubwa wa umeme. Juhudi kubwa za serikali ya awamu ya tano yenye malengo makubwa katika kuijenga nchi ya Tanzania kuwa nchi ya viwanda imetambua kuwepo kwa viwanda vinaambatana na nishati ya uhakika ya umeme. Kwa hivyo Rais Dr. John Magufuli ameweza kuanzisha mradi mkubwa wa umeme ili kuendana na sera yake ya Tanzania ya viwanda. Katika mradi huu wa umeme ulianza Kinyerezi moja ambayo imeweza kutoa megawatt 150, lakini katika uzinduzi wa ujenzi wa Kinyerezi mbili ambayo inatoa megawatt 240 kwa Watanzania. Mradi huu wa Kinyerezi mbili ambao umefadhiliwa na serikali ya Japan inayotoa dola za Kimarekani milioni 292 ambayo ni asilimia 85 ya ujenzi Tanzania, akitoa dola milioni 120 ambayo ni sawa na asilimia 15 ya mradi. Uzinduzi huu uliambatana na ongezeko la megawatt Kinyerezi moja ambapo megawatt 180 ziligharimu dola milioni 20, jumla ya megawatt 330 zikapatikana katika mradi huo, na hii faida kubwa kwa Watanzania wote kwani wataweza kuanzisha viwanda vidogo vidogo na hatimaye kukuza uchumi. Kwa uchache, hizo ni baadhi ya mafanikio ambayo Rais Dr. John Magufuli ameweza kuyafanya katika kipindi hichi alichokaa madarakani. Hii ni ishara kuwa hadi atakapomaliza muhula wake, Tanzania itakuwa imepaa kiuchumi na kimaendeleo katika nyanja mbalimbali. Katika kuelezea mambo mengi ambayo Dr. John Magufuli alikuwa akiahidi kwenye kampeni, yamempa sifa kubwa miongoni mwa nchi, huku wengine wakisema Tanzania ilikuwa inahitaji kiongozi kama yeye. Rais Dr. John Magufuli, kiongozi anayesifika kwa kuchapa kazi, mtu wa watu na mtu wa wanyonge na mzalendo kwa kusimamia rasilimali za taifa, ambayo ameonyesha nuru kubwa kwa Watanzania katika hotuba zake mbalimbali. Amekuwa akisisitiza wananchi kufanya kazi na kuenzi kauli mbiu yake ya hapa kazi tu. Katika utendaji kazi wake ameonyesha dira kubwa na kuanza miradi mikubwa ambayo imepelekea nchi katika uchumi wa kati na wenye viwanda na huduma nzuri ya jamii. Wa Tanzania wanatakiwa kumuunga mkono ili kuweza kuifanya kazi yake kwa ufasaha na kuhakikisha kuendeleza na kuimalizia miradi ambayo ipo mikononi mwake katika miaka yake hii ya utawala wake. Kama alivyoahidi wakati wa kampeni ambayo serikali yake itakuwa ya kuchapa kazi, huku akiwa mstari wa mbele katika kuchapa kazi, na alipewa jina la mchapakazi kama tingatinga, yani mtu wa kazi. Ni miradi mingi ambayo serikali yake imefanya na inaendelea kufanya mambo makubwa kama yalivyoainishwa na mwandishi wa makala hii. Ulikuwa nami Fetimo hadi mwisho wa makala hii. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare katika chaneli yetu ya Bazu Media.